Hujambo na karibu popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu ambaye tunaungana mara zote na umeshakwisha kusubscribe. Hilo ni langu ambalo sina shaka nalo kwamba tayari umekwisha kusubscribe na uko tayari kuzipokea update na taarifa zote zinazochukua nafasi kubwa kuliko hivi sasa. Ni utambulisho rasmi wa Nelson Okwa, mzaliwa wa Nigeria ambaye anaitwa Esor Bulonwa Nelson Okwa, mzaliwa wa Lagos tarehe 26 Disemba mwaka 1993, yuko Tanzania, ni mnyama. Amefika saa 9 alasiri akifikia hoteli ya Blue Safi. Ni mnyama ambaye tayari Simba imemtambulisha rasmi, ambaye ni mchezaji aliyezungumzwa zaidi pia katika mitandao ya kijamii, mitandao mbalimbali, na ikielezwa kufika kwake hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini kwa kiasi kikubwa nikwambie ni rasmi hivi sasa kwamba Nelson Okwa ni mnyama na atakipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa miaka 2 kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Simba. Rasmi hivi sasa ni miongoni mwa nyota wanaodaiwa kwamba wanakipiga vizuri sana katika eneo la kiungo ya chini, kwa maana ya ukabaji, kwa maana box to box midfielder, na hivyo pia ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana katika eneo la kiungo ushambuliaji, na hivyo mara zote anatumika katika maeneo haya tofauti. Inadaiwa kwamba hili ni chaguo la kocha Zaron Maki ambaye kwa kiasi kikubwa mara baada ya kutazama kikosi chake aliomba usajili wa huyu mwamba na tayari umekamilika, na hivyo kila kitu kwa upande wake kinakwenda sawa bisawil. Hakuna ambalo limekwenda tofauti na vile ambavyo mipango ya kocha ilitakiwa kuweza kuwa na mipango yote ya kile ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika, na hivyo ni rasmi sasa kwamba mwamba huyu ni mwekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo atakuwa sehemu ya kikosi hicho cha Simba katika msimu 22-23, na yuko nchini Tanzania. Na kwa kiasi kikubwa ambacho kinasubiriwa hivi sasa ni kuweza kukabidhiwa uzi. Ni jezi namba ngapi atakayokabidhiwa bado haijafahamika, na hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatazamwa zaidi katika kile ambacho kinachukua nafasi. Lakini kwa ukubwa na kile ambacho kinatazamwa ni kwamba huenda mwamba huyu kwa kiasi kikubwa pia akawa miongoni mwa wachezaji wenye muhimili watakaotumika zaidi katika eneo la Simba, kwa maana ya panga pangua kwenye kikosi cha kocha Zaron, kwa sababu ya kwamba ni chaguo lake. Lakini miongoni mwa wachezaji pia ambaye ametoka katika klabu ya Rivers United, kabla ya usajili ambao ulikuwa hujakamilika alitikisa sana. Inaelezwa kuwa tayari mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea Simba na Rivers United alichukua muda kidogo. Nelson Esor Okwa mwenye miaka 28 ni nahodha kikosi cha Rivers United ambaye amekiongoza kwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu Nigeria katika msimu ambao umemalizika. Kwa hivyo taarifa rasmi ndio hiyo, na inabidi uifahamu hivyo ambavyo imekuja kutoka kwako. Kiungo huyo ambaye alitua Dar es Salaam na kuzua gumzo, baadhi ya watu pia wakitaka kuzijua taarifa zake. Na habari nzuri ni kwamba Okwa ameiwahi dabi ya Kariakoo ambayo inapigwa siku 10 zijazo. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo na uifahamu hivyo.